Leo nataka tuzungumzie jinsi ya kutumia karafuu kuweza kufungua bahati zako katika swala la utafutaji wa kazi. Kama kuna changamoto nyingi sana kuna masuala ya kazi, yani nazungumza na wale watu ambao anakwenda kuomba kazi kabisa, anaweza kukubaliwa na akaambiwa kesho labda hivi tutakupigia simu, anakuwa hapigiwi simu. Na hata akienda kabisa ile sehemu kwamba nilisubiria simu yenu jana na sijapigiwa kabisa hiyo simu, bado wanaendelea kumfariji kuwa na subira, tutakupigia simu. Sasa kuna namna fulani unakuwa unaona unakubalika, lakini kile kitu kinakuwa hakitimii. Naongea na wewe hapa sasa hivi, na kama sio wewe, ni mtoto wako na ndugu yako yoyote anapitia hiyo changamoto, basi hii ni kwa ajili yako. Utatafuta tu karafuu, tafuta karafuu na utatafuta karatasi, tafuta karatasi ambayo itakuwa ni nyeupe, haina maandishi. Tafuta peni nyekundu ama blue, utaandika majina yake mara saba. Karafuu zitakuwa punje saba. Waga mimi mara nyingine naitaga msumari karafuu, waga wakati mwingine wanaita msumari. Kwa hiyo utaandika vizuri kabisa, andika hizo karafuu zitupie, na utamfanyia kwa kila wiki mara mbili. Yani kila wiki hakikisha unamfanyia mara mbili, ama kama ni wewe mwenyewe unajifanyia mara mbili, utafanya Alhamisi na utakuja kufanya Ijumaa, Alhamisi na Ijumaa, kwa wiki mara mbili. Na hicho kipindi cha kumfanyia, kama utaweza, hakikisha hata unafunga. Tafuta moto wako, weka kwenye kama ni kichungu, ama weka kwenye chitenzo, ama tafuta, nunua tu jiko jipya dogo kwa ajili ya kufanyia hiyo kazi, ama chombo chochote ambacho utaona utafanyia hiyo kazi, utaweka tu mkaa wako mle. Kwa hiyo ukishaandika yale majina, chukua hizo punje za karafuu saba tupia juu ya hilo karatasi, shika na mikono yako miwili, sogeza sehemu ya kifua chako. Shika na mikono miwili, sogeza sehemu ya kifua chako. Nuia vile ambavyo wewe unataka, kisha pulizia pumzi yako mara saba. Kunja hilo karatasi kukuelekea wewe. Ukishakunja utalitupia kwenye moto, na ukishatupia kwenye moto asubuhi sana, wakati jua linaelekea kuchomoza, utachoma kwa dua zako wewe, kwa manuizi yako wewe, kulingana na matakwa yako wewe, kulingana na huyo mtu ama wewe mwenyewe. Nimesema unaweza kumfanyia mtu yoyote. Unaweza kumfanyia mtu yoyote wa karibu yako ama ukajifanyia wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukasema sasa kile ambacho wewe unataka. Kuanzia sasa unaongea, kuanzia sasa njia za fulani mzaliwa na fulani zimefunguka. Kuanzia sasa fulani fulani, usiseme naomba, sema kuanzia sasa anakwenda kupata kazi. Kuanzia sasa kila sehemu aliyopeleka maombi ya kazi anaitwa. Kuanzia sasa kila mwanaume mwanamke aliyemwahidi kumpatia kazi anamkumbuka. Kuanzia sasa fungua kila kitu sasa hivi. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, ama sasa hivi, sasa hivi fulani mzaliwa na fulani anakwenda kupata kazi ya ndoto yake hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo utaendelea kuongea, kuongea, kuongea. Kama jinsi ninavyotamka inakushinda, tamka wewe kulingana na jinsi ulivyobarikiwa, vile unavyoona. Kama kuna kitu fulani unaona kwamba yani kuna nguvu fulani unaiona wakati wewe kutamka maneno yako, tamka hivyo. Kama utaona hii niliotumia mimi ni sawa, pia unaweza ukaitumia. Kwa hiyo utatumia njia zako. Na wakati mwingine huwa haipingani hata ni uoga tu, lakini huwa haipingani na imani yako yoyote. Unaweza ukafanya dua kulingana na imani yako yoyote, kisha ukafanya hivyo na ikawa sawa kabisa. Ni wewe hofu. Unapotengeneza hofu kwenye jambo lolote lile, kuona kwamba ninakosea inakuwa shida, lakini unaweza ukatumia hata vitabu vyako unavyoviamini ukafanya dua zako kulingana na imani yako wewe mwenyewe, kisha ukafanya hili zoezi ambalo nimeeleza. Lakini kama unaona imani zako zinakupinga, basi fanya tu kulingana na jinsi nilivyoelekeza. Kama una imani yote, labda nguvu zako unaamini sana masuala tu ya asili automatic, basi tumia tu njia ya asili, basi fanya hivyo kila wiki. Nakwambia kabisa, ndani ya mwezi utashangaa, ndani ya mwezi utaona maajabu. Yani kama utafanya kila hiyo Alhamisi ukafanya kabisa kwamba huu mwezi mimi na huyu mtu fulani, basi utaona, lazima upate majibu. Lazima ipo siku utakuja kurudisha majibu hapa kwenye comment. Kwa hiyo hakikisha kabisa unanisubscribe ili uzidi kuniona, ili siku ambayo unapata yale majibu basi unakuja kuandika hapa kwenye comment kwamba kuna kitu fulani nimekiona, kuna hivi hivi, nimeona kuna baraka fulani zimetokea tayari, nimeshapokea hivi. Na ukishafanya hivyo, acha kufanya kwa kujaribu. Unapofanya jambo lolote, ona kabisa limeshatokea. Yani ona kabisa kwamba hili jambo nimeshalifanikisha na hili jambo na kila unapoamka endelea kuzungumza, yani kuzungumza ile maneno ya ushindi, labda mume wangu amepata kazi, mume wangu ana kazi nzuri sana, mume wangu analipwa mshahara mzuri sana, mume wangu asumbuliwi kabisa, kila mtu anampenda katika ofisi yake, wanaume wanawake wote wanampenda kwa ofisi yake, anafanikisha malengo yake hivi na hivi. Na